Bana, katika zile story kubwa ambazo nimekutayarishia leo nilizungumza na Chaz Baba hivi karibuni kuhusiana na kolabo yake na Barnaba. Kama ambavyo tunafahamu, miongoni mwa wasanii wakali wa muziki wa dance ni Chaz Baba, lakini this time pia alikuwa anataka kufanya Bongo Flava, na mtu wa kwanza ambaye alichagua kufanya naye kolabo anapoingia kwenye Bongo Flava ni Barnaba, na tayari alisharekodi ngoma, ila video ndio ilikuwa tatizo. Palikuwa pana tetesi kwamba baada ya kushoot, baada ya kufanya hiyo ngoma kushoot video ilikuwa ni ngumu kwa sababu Barnaba alikuwa hapatikani au design kama alikuwa watu wataki kufanya video na Chaz Baba.
Alikileo Isaia basi mwinyi
Napenda kusema hilo swala sio kweli, kwa sababu wimbo ambao nimefanya na Barnaba, tumeshafanya video na Barnaba na ameshiriki kikamilifu, wala sikutarajia, sababu tulipangiwa location asubuhi saa 4. Barnaba ananiambia, Charles, naomba unipitie kwangu twende location. Na mimi nilivyoamka mapema kwenye saa 2 nikampigia meneja wa Barnaba. Umeona bwana? Nikampigia nikamwambia, mimi niko tayari kwa kwenda location. Akasema na noma, naomba unipitie ofisini twende tukafuata Barnaba. Tukaenda kumgongea Barnaba, akasema Charles, no problem. Acha tuongozane gari yako na ya kwangu. Akapakia manguo yake katika gari yake, tukaongozana mpaka location. Yaani na imani na nasema kwamba Barnaba hajanisumbua kwenye video. Hiyo ni kiu labda ya watu tunaona, mbona kitu kinachelewa? Kwa sababu kazi ni nzuri kiukweli, kwa sababu Barnaba tunamtambua katika kazi, yuko vizuri, anajua muziki. Mimi ndo kama hivyo. Kwa hiyo ni kiu tu ya mashabiki, lakini naomba niwaambie kwamba waniwe radhi, naomba sana msamaha mashabiki wangu, sababu kweli unajua hata unapomisi mpenzi wako unaona bana yuko safarini kurudi arudi, unasema nitakuwa na lini alau ukaribu wake nipate kuenjoy na mimi. Kwa hiyo ina maana kabisa mashabiki wangu wana kiu na muziki wangu. Naomba radhi kwa hilo, lakini nasema kwamba sio kama sijafanya kazi, nimefanyia kazi nzuri ambayo watakuja yani na surprise. Kwa hiyo wakae wasubirie tu kwa muda mchache wa kipindi hiki, inaingia Ramadhani. Katikati hapa kipindi cha mfungo sitoacha tupu. Nitawaacha kwanza na chakula, yani futari ile ndogo ndogo. Alafu baadaye watapata mziki mzima. Naomba wanivumilie, wamenivumilia, wamenipenda sana na mimi nawapenda sana zaidi yao. Lakini kimya kina maana yake.
Jada Piquet, señorita.
Asiyekuwa na maringo, yeye jinsi yake, anacheka na kila mtu, kweli nampenda.
Honesta raisi wa wachaga.